Ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa li jami'il muslimin. Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala: babu fadli man yaqumu bil Qur'an wa yu'allimuhu wa fadli man ta'allama hikmatan min fiqhin aw ghayrihi fa'amila biha wa 'allamaha.
Babu fadli man yaqumu bil Qur'ani wa yu'allimuhu, mlango wa fadhila za yule ambaye anayesimama tekeleza Qur'ani kwa yale maamrisho yake yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani na kujizuia na kukatazika na yale makatazo yaliyokatazwa na Qur'ani. Na si hivyo tu, wayuallimu, na akawa hiyo Qur'ani baada ya yeye anaisoma anatekeleza yale yote, na akawa anaifundisha, kuifundisha Qur'an, kuwafundisha wale ambao wasiojua kusoma Qur'an ili nao wajue kusoma Qur'an. Kama jaa fil hadithi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye alijifundisha kusoma Qur'an kisha naye akaifundisha hii Qur'an. Na katika muujiza wa Qur'ani mojawapo ndio huo kwamba mtu au Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi Qur'ani kupitia utaratibu huo, kwamba yule ambaye atakayekuwa ameweza kusoma sura moja au mbili au sura kadhaa, naye anamfundisha mwenzie. Hakadha yule aliyeweza kusoma msahafu mzima, naye atamfundisha mwenzie katika kila eneo, katika kila mtaa, katika kila uchochoro, katika kila kijiji, watu wakifundishana Qur'an, kuanzisha madarisi na katatibu za kuwafundishana Qur'an. Basi Qur'ani imeendelea kujulikana kwa baadhi ya Waislamu, maana kwamba haitopotea Qur'ani hii hata kama itafikia watu wataamua kuchoma misahafu yote iliyokuwepo ala wajhi al-ardh, lakini Qur'ani itabakia katika vifua, fi suduri rijal, itabakia katika vifua vya wanamume wamehifadhi Qur'ani hiyo. Takuwepo waliohifadhi Qur'ani yote, waliohifadhi theluthi mbili, waliohifadhi theluthi moja, waliohifadhi nusu, waliohifadhi robo, waliohifadhi baadhi al-ajzai wa baadhi suwar. Kwa Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anailinda kupitia hali hiyo. Kwa jambo hilo ni jambo bora mno. Fadlu man yaqum bil Qur'an wa yu'allimuhu, wa fadli man ta'allama hikmatan, na vile vile ubora na fadhila zipate yule ambaye mwenye kujifundisha hikma min fiqhi, ka fiqhi au ghairihi, fayamalu biha wa 'allamaha, na akatekeleza yeye baada ya kuwa amejifundisha, kisha baada ya kujifundisha yeye akawa wa kwanza kufanyia kazi, na wala asiwe katika wale wenye kusema kwamba wewe fata maneno yangu usifate matendo yangu, la, bali maneno yake yaafikiane na vitendo vyake. Wadhi fa'amila biha wa 'allamaha, na akafundisha. Tunajua ilmu, amejua masala ya tauhidi, naye vile vile masala ya tauhidi ya kusoma kitabu cha Usulu Thalatha, naye akawafundisha watu wengine. Baada ya kusoma ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi 40 Nawawiya, naye vile vile akawafundisha watu wengine. Hilo jambo ni jambo ambalo lina fadhila na khairi kubwa, na ni jambo mustamira baina almuslimin, ni jambo ambalo lenye kuendelea baina ya Waislamu siku zote, kwamba iwe mijini iwe vijijini watu wanasoma, kisha yule aliyesoma kile.